Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwa mitandao ya kijamii. Sifa nyingi sana zimeenda kwa Mfalme Alikiba, King Kiba. Siku ya jana aliweza kutembea na kijiji. Watu wakaambia kwamba aliweza kutembea na kijiji kwenye concert ya jana ambayo inaitwa Komaa Concert. Bonge la show aliweza kupiga, watu walikuwa ni wengi sana, watu walikuwa na vibe kama lote, watu walikuwa na mzuka kama wote, show kubwa sana. Unaweza kusema kwamba unapoona msanii unapanda jukwani alafu nyomi watu wengi wanaimba na wewe, hapo na feel proud, unasema kwamba yes, kiukweli mimi nina mashabiki. Japokuwa walikuwa ni wasanii wengi, kwa hiyo unajikuta kuna wale wameenda kwa ajili ya Harmonize, kuna watu wameenda kwa ajili ya Alikiba, kulikuwa na wasanii zaidi ya 30. Kulikuwa na wasanii wengi sana, wengi wengi sana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ameenda kwa ajili ya msanii wake, vitu kama vile. Lakini King Kiba ni mmoja wa wasanii ambao waliweza kukinukisha, waliweza kupiga bonge la show, bonge la show sana kikweli, na hongera kwake na hongereni kwa waandaaji pia wa concert hii, vitu kama vile. Haya mambo yaendelee, yaendelee kila siku ya wepo ili kuweza kukuza muziki wetu na watu waendelee kuonyesha umwamba wao kwenye majukwaa, vitu kama hivyo, na kuwa na sound poa sana. Sasa hebu tuangalie kwanza video ya show ya Alikiba aliyokuwa akiperform pale kwenye Komaa Concert ambayo ilikuwa chini ya EFM, mambo vitu kama vile ilikuwa imeandaliwa, unajua.
Wakiniona wananiita bwana mdogo, hawajui ninachofanya mi. Kilimanjaro napanda mie, bado bwana mdogo. Mkono moja juu, mkono moja juu. Twende wote, mkono moja juu. Tuko pamoja. Kama sema na jikule mapele jikune, jikune mapele jikune. Yeah baba. Bado. Mombasa kwa chanja chanja, ananikosha roho. Hey. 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 Keroro. Sisikii. Bale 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 bale. Hey. Mmechoka? Niwape nyingine au mmechoka? Yeah. Yeah.
Sasa kama tuangalie video hapa kuna washabiki wa Alikiba akisema kwamba King Kiba kwenye stage ya Komaa Concert alivyowakimbiza na kuwaimbisha raia wa Dar es Salaam, alivyowakimbiza na kuwaimbisha raia wa Dar es Salaam. Kiba kama King Kiba, hongera sana kwa show kali ya siku ya jana. Of course watu walikuwa na vibe kama lote wanaimba. Unajua ndo raha ya kwamba raha ya muziki. Inatakiwa uimbe na mashabiki zako, sio mashabiki wanaanza kuimba halafu unaanza kuimba wewe jukwani alafu mashabiki hawaimbi, inakukata hisia, inakukata yani inakutoa kwenye mood. Lakini kama unaimba mashabiki wanaitikia vitu kama hivyo, inakuwa iko poa sana. Sasa baada ya watu kuwa wamemsifia kwamba aliwakilisha vizuri, alifanya kitu kikubwa sana siku ya jana, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema kwamba ila Kiba sijui kwa nini ajuagi kucheza. Ila Alikiba ni kwa nini ajuagi kucheza? Anaimba vizuri sana lakini kwa swala la kucheza ni zero kabisa. Kwa upande wangu namkataa Alikiba, kucheza hajui. Ni vigumu sana kuwa full package, yani kuwa kila ni wachache inawezekana, lakini kuwa wewe kila kitu nakiweza kucheza ni nini, maana inahitaji time pia. Kwa kina Mondi ukiona anaenda jukwani na madensa anacheza vitu kama vile, ni kwa sababu ameamua kuwekeza pia nguvu nyingi kwenye swala la kucheza. Na ukiangalia WCB pale labda Zuchu pia anamwaga anacheza, Mbosso sio mtu wa kucheza kiivo, labda siku hizi naye ameshaanza kupiga show ambazo anacheza cheza. Rayvanny sio mtu wa kucheza. Yaani ni kipaji pia hicho jamani. Yaani ukiona mtu anaimba na kucheza basi mu appreciate kwamba jamaa anajua, anapata muda wa kwenda kujifunza kucheza na madancers, lakini pia anapata time ya kuingia kuimba nyimbo vitu kama vile. Kwa hiyo huyo jamaa yuko vizuri, anajitahidi kupambana kuweza kuweka yeye anakuwa full package. Kwa sababu kwamba ajui au achezi unavyohitaji wewe. Okay, anasema kama sio kwamba hajui, sema tu hachezi kama unavyotaka wewe. Wanasema kwamba sio lazima ajue kila kitu bana, mwacheni King Kiba anaimba vizuri sana. Akiimba inatosha. Anasema kwamba anataka hadi avuje jasho ndio aamini kwamba anajua kucheza. Anasema kwamba yani kuimba anajua sana, alafu muziki wake unaisha kucheza, hata msanii anajua lakini kucheza hatusikilizi sisi.
Okay, anasema kwamba yani anataka acheze kama Baba Levo au anasema kwamba kila mtu acheze vile anataka na anaweza sasa ukitaka acheze kama unavyotaka wewe lazima uone hawezi, tumsamee mwaya. Sisi Team Kiba tunasema kwamba Alikiba ni moto kwa kila engo. Wanasema kwamba huyu Kiba wetu kwa kweli anacheza kidhungu, yani yeye hatumii nguvu sana kwenye kucheza wala hajui kucheza vizuri. Wanasema kwamba jirani, wachana na shemeji yetu sisi, mbona hatujalalamika kiasi hiko kama unavyolalamika wewe, acha kutuzingua. Wanasema kwamba umekuja mjini juzi, huwezi kujua kama anajua kucheza mziki. Kwa hiyo ungekuwa umekuja zamani tungekuwa Wanasema kwamba jamani, nashukuru sana kwa kweli. Naona hapa ameamua kujibu kwa sababu amemtukana sana watu wengi kwamba oh, kama hajui kucheza unataka achezeje? Wanasema kwamba aisee, Majizo ni mwanaume na nusu, Majizo ni mwanaume na nusu kwa kuweza kukafanikisha hili swala lote. Hongera sana kwako Majizo, hongera sana. Wanasema kwamba sasa amevaa prova na joto la daa jamani, si ataugua huyu mtoto huyu. Wanasema jamani, hata show ambayo haina kiingilio watu wakijaa unasema sold out au free out. Wanasema kwamba mmetupigia kelele hata mahubiri hatujasikia vizuri ya Mwakasege. Wanasema kwamba punguzeni judgment jamani, iwe bure au pesa, si tunaangalia ni mziki mtamu wenye raza. Hongera sana bwana mdogo. Wanasema kwa kweli Kiba umefanya kazi, ila nimeanza kuamini Tanzania msanii mwenye uwezo mkubwa sana kwenye show ni Chibu tu, si kwa ubaya lakini maana mshikaji anajua kuimba na kucheza pia kwenye show. Mimi nasema Diamond Platnumz Tanzania hawamfikii. Huyu anajiita Alan Sniper. Huyu anasema kwamba kwa nini kwani hii komaa wameingia bure na au kuna kiingilio ambacho wamelipia? Maana kapata watu wengi sana. Hii ilikuwa ni concert tu ya bure kama vile. Anasema kwamba Kiba roho yangu mimi nampenda sana mshikaji wangu, namuelewa sana, bonge la show kapiga. Anasema kwamba Kiba roho yangu kipenzi. Anasema kwamba nyie show mwachieni Mondi tu na Zuchu, wengine endeleeni tu kuimba, lakini kwenye show mwachieni Mondi na Zuchu. Wanasema kwamba ila Majizo yuko vizuri sana, sound imetulia, stage ndio usiseme. Mwamba isiongela sana, umeua, unajitahidi mno. Wanasema kwamba anajua kukata mauno King Kiba wetu. Wanasema kwamba ila nyie Kiba anazeeka vizuri jamani, yani anazeeka na uzuri wake. Wanasema kwamba kila kitu huwezi kujua, vingine mwachie mwenzio. Wanasema kwamba huyu kaka hapana, kwa kweli King Kiba namuelewa mno. Wanasema kwamba wamegoma kuweka mkono juu. Wanasema kwamba Kiba, show ya bure hiyo, usijidai wala usijimwambafai kwamba umeua show zenyewe za bure hizo. Wanasema kwamba anasemaje huyu kwamba da jamani, haya mambo ni moto. Wanasema kwamba ni moto sana, Kiba umeua, hongera sana brother, na Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka muendelee kutufurahisha sisi mashabiki zenu. Wanasema kwamba ila huyu kaka ana sauti moja amazing sana, sauti moja kali mno, nampenda sana Alikiba. Yupo vizuri kwa sauti, show imesimama. Na Majizo hongera sana kwa sababu umefanikisha hili kwa 100%. Wanasema kwamba King Kiba umetisha ye baba. Wanasema kwamba mambo yako vibaya sana. Wanasema kwamba hadi raha nasikia, yani anaimba amerelax na vitu vinaeleweka, wala hatumii nguvu. Alikiba big up sana bro, hongera sana. Huu ndo mziki tunaotaka sisi. Wanasema kwamba I love this man, nampenda sana Alikiba, nampenda sana King wangu. Unaona maoni gani? Dondosha comment kwa nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujiakisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.